Natamani niweze kupata mtu ambaye atakayeweza kunifahamisha au kunielezea na kunidhihirishia ni namna gani tutaweza kurudisha undugu ulioko baina ya familia yetu. Allahumma salli ala Muhammad. Ala Sheikh Abu Shuraim.
Ala.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali bwana?
Alhamdulillah. Vipi lakini?
Alhamdulillah.
Mambo sawa?
Mambo nzuri alhamdulillah. Nilikuwa naomba unielezee ni umuhimu gani wa kuunga kizazi ustadhi.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baadi. Jambo la kwanza nimefurahika sana kwa kuweza kuniuliza maswali kama hayo, kwa sababu ni vijana wao huwa hawapendi kuuliza masala ya kidini, na ndipo maana utawaona wengi wao huwa wanadidimia katika maangamivu mbalimbali kwa kule kutouliza. Kusema kweli kuhusu umuhimu wa kuunga kizazi, Uislamu umekuja kuhimiza sana tena sana katika Qur'ani na katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tukizungumzia katika upande wa hadithi ni kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza katika hadithi sahihi, hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari, Mtume asema waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu, yoyote ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na aamini siku ya kesho ya akhira, falyasil rahimahu, na aunge kizazi chake. Na katika hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, hadithi ambayo imepokewa na Imam Muslim, akatuambia arrahimu, kizazi, muallaqatun bil arshi, kimetungikwa, yani kinaning'inia katika arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taqul, huwa kikisema, man wasalani wasalahu Allah, yeyote ambaye ataniunga mimi basi wasalahu Allahu, Mwenyezi Mungu naye atamuunga. Waman qata'ani, na yeyote ambaye atanikata mimi kizazi, qata'ahu Allah, Mwenyezi Mungu atamkata. Wal hadithu rawahu Muslim. Kwa hivyo hadithi hii yaamaanisha ya kwamba ikiwa mtu atakata kizazi chake, atawakata mashangazi zake, atawakata maami zake, atawakata mahalati zake, atawakata wajomba wake, atawakata familia yake, basi ajue tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atamkata. Na ikiwa mtu ataunga kizazi chake, aunge wajomba wake, mashangazi zake, familia yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atamuunga kwa kumteremshia rehma, kwa kumsamehe madhambi, kwa kumfanyia mambo mazuri. Kwa hivyo nafasi au uchaguzi uko kwako wewe mwenyewe. Ikiwa wataka kuungwa na Mwenyezi Mungu kwa kuhurumiwa na kwa kuteremshiwa rehma na kwa kusamehewa madhambi, ni wewe uunge kizazi. Wataka kinyume na hilo, Mwenyezi Mungu akusahau akukate, ni wewe kutounga kizazi.
Oh, alhamdulillah, mashallah. Nafurahi kujua umuhimu wa kuunga kizazi. Lakini ustadhi, ningependa kujua ni njia gani ambazo kwamba sisi tutaweza kuzitumia zitakazowezesha kuunga kizazi.
Njia ambazo zinampelekea mtu kuunga kizazi ni nyingi. Mojawapo ni kuwasalimia mara kwa mara, kuwafanyia ziara, kuungana na wao katika furaha na katika huzni, kuwajulia hali mara kwa mara. Na leo njia za kujuliana hali ni nyingi. Alhamdulillah, mojawapo ikiwa ni kutumia yani mawasiliano, kutumia simu, ambapo kwamba wakati wote wewe unaweza kumjulia hali mtu wako popote ulipo na popote alipo yule mtu. Kwa hivyo ili kujuliana hali au kuijulia hali familia yako mara kwa mara ni moja katika njia za kukufanya wewe na familia yako yani muungane na mukitie nguvu kile kizazi chenu. Na pia kuwapa naswaha familia yako. Ukiona imekwenda kombo kidogo, ujaribu kuwapa naswaha, na pia kujipurukusha wakati unapoona wameteleza, Isiwe kila jambo unalitia katika hisabu. Labda wewe unawatizama familia zako, lakini mara nyingine wao wanaghafilika kuja kukutizama. Basi isiwe ni sababu ya kuliingiza hilo katika hisabu ukammoja kuwapiga vita. Yani almuhimu ni kuwa jaribu kuwa karibu na wao kwa namna yote, kwa kuwapelekea zawadi, kwa kuwasaidia wakiwa na shida. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya njia ambazo kwamba zinaweza kujenga undugu na kukitia nguvu kizazi inshallah.
Mpaka hapa nimekufahamu, lakini utawaambia nini kwa wale ambao wanajaribu kuweza kuunga kizazi lakini hali ya kuwa familia yao bado inaweza kuwakata, wakati wao wana nia na madhumuni yao haswa ni kuweza kuunga kizazi, lakini maalasaf wao ambao kwamba ni maami, maanti, makhalati wanaweza kukata kile kizazi?
Kila ukikatwa wewe ndio uendelee kuunga kile kizazi. Na ndio maana kuunga kizazi. Lau kama ingelikuwa familia yako inakuunga na wewe waunga, hiyo itakuwa katika kutekelezeana, katika kulipizana.
Naam.
Na ndivyo alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laisa alwasilu bilmukafi, si mwenye kuunga kizazi yule mwenye kufanya nini, mwenye kulipiza.
Allahumma salli
Walakin, lakini alwasil, yule mwenye kuunga kizazi, alladhi idha quti'at rahimuhu wasalahu, ni yule ambaye kizazi chake kikikatwa yeye akawa anakiunga. Anapoenda kwa wajomba wake wakimkata, yeye akawa anazidi kwenda. Maami zake wanapomkata akawa yeye anawaunga. Mahalati zake wanapomkata akawa yeye awaunga. Kila akikatwa akawa, na ndio maana ya kuunga kizazi, kwa sababu kinachoungwa ni kile kinachofanya nini, kinachokatika. Sasa ikiwa kitu kishaungika tayari, kishaungika, nyinyi mwatekelezeana zile hukuku, mwatembeleana, mwafanyiana. Sasa haiitwi hiyo ni kuunga kizazi. Mtume asema kuunga kizazi ni pale unapoona wewe wakatwa, kisha wewe utafanya nini? Utaunga. Hata kama watolewa, wafanya hivi, wewe endelea, endelea, kwa sababu hata kama utakosa mazuri kutoka kwa familia yako, hutokosa mazuri kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila ukiunga kizazi wewe una ajiri kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.